Sioni haja ya kuendelea na huyu dem. Tafutia huyo Eric wake, sijui waende.
Please, you just listen to me, please.
Wachana na mimi. Please nini? Sasa ndio umeona mambo za please, si ndio?
I know it's not right, lakini like let's assume maybe ni wewe. Can't you just meet your best friend because we are dating?
Assume nini? Ushainiona nikicheat? Ushainipata?
Vile last time kulikuwa, I'm sorry nilikudanganya Eric is my friend, but in real life I and Eric are dating. And here he is. I love him so much.
Sioni tena tutakuwa tunatafutana kuambiana nini.
Okay, nikiuliza mlikuwa mmedate for how long?
Tulikuwa tunaelekea like one year hivi.
So one year ni kitu ya kuisha hivyo haraka hivyo for once?
Sasa bro, mtu akiamua utamfanya aje? Si ni mtu mzima yule. Mimi ningemlazimisha kukaa na mimi kama hataki.
Yo guys, once again, this your guy ONDIEKI KENYA. You know that drift you guys manze. Make sure unafanya nini? Una subscribe, una like, una share, una comment. So guys manze, niliongea na Ray, so ilikuwa vizuri hata tujue maisha yake like ame make step gani. So manze, vile tunaongea hivi, so niko na Ray, so wacha tujue mambo yake iko vipi, like ame make step gani. Mnaona last time vile alitoka, like alitoka kaenda kabisa, unajua tukabaki huko kwa penye tulikuwa tumesimama, tukabaki huko na Eric, tukabaki na Purity. Pia Eric akatoka, nikabaki na Purity. Lakini for now wacha tujue hata hali yake ikoaje. So how are you, Ray?
I'm good.
So nimekutana na Ray, so manze ingekuwa ni vizuri tujue like tangu ile siku hatujaongea, like tangu ile siku mambo imekuwaje, like kuna any step umemake ku move on ama bado, like aje sasa?
Ah, mi niko tu. Si unaona pia niko sawa ama uoni?
Oh, uko sawa na mtu mwingine ama bado hujapata mtu, like aje sasa, like ni aje, uko aje, like maisha yako iko vipi ama your next plan ni gani?
Maisha iko tu sawa. Hustle hapa na pale. Mapenzi acha ngoja kwanza ingoje kidogo.
Well, so guys, umesikia vile amesema, anasema kwanza mapenzi itulie kwa bench kidogo, alafu mengine yafuate. So ni kazi kazi ndo unasukuma kwanza.
Yeah, pesa muhimu bro, pesa muhimu.
So najua kuna kitu ilifanyika last kwa penye tulikuwa na Eric na Purity. You know, like ulifeel aje mtu wako, yaani mtu wako umetunza vizuri anakukataa, alafu anakuitia Eric mbele yako, like anakupea live heartbreak. Ulisikia aje?
Ah, he.
E, imekuwa aje? Like niliona vile
Unajua ina hurt tu manze, ina hurt but sasa utafanya aje? Kama aliamua hiyo ndio choice yake, mimi singemlazimisha.
Na like mbona aliamua kufanya hivyo, like mpaka akaenda to an extent akaenda kucheza?
Mi sijui.
Huwezi ukajua kitu?
Ah, zi, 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 zi. Juu hakuna kitu alikuwa hapati kwangu. Sasa mi sijui nini ili like I don't know what triggered her hadi akaenda huko kwa Eric. Eh.
Na kuelewa. So kitu ingine ni, so like so far tangu tutoke hapo kwa penye tulikuwa in the last video, like Purity amejaribu kuongea na wewe ama kupigia simu maybe, ama mmeongea na Purity in short?
Ah, zai, sijaongea naye bado.
Okay.
Mm.
Like wewe hujachukua step maybe ya kuongea na yeye?
Ai. Si nadhani tulimalizana hiyo siku, like sioni tena tutakuwa tunatafutana kuambiana nini.
Okay, nikiuliza mlikuwa mmedate for how long?
Tulikuwa tunaelekea like one year hivi.
So one year ni kitu ya kuisha hivyo haraka hivyo for once?
Sasa bro, mtu akiamua utamfanya aje? Si ni mtu mzima yule. Mimi ningemlazimisha kukaa na mimi kama hataki.
Enyewe, lakini unajua pia alikuwa amekuita akakuitia mpaka Eric akaleta mtu wake hapo.
Unaona hiyo ni madharau hata wewe.
Ah, ni ngori. So tuseme bado saa hii una heal, like hujatamani tena kufanya kitu kama hicho, like kuleta mtu mwingine in?
Ah, for now hapana. Acha tu mapenzi ikae kwanza.
So like just in case mapenzi imekaa, umefika time ya ku decide sasa, whom will you bring in? A femi or a boy?
Eh, mimi huku sitoki bro, sitoki. Bado tutajaribu tu tena. Eh,
Eh, bado utapea mtu mwingine femi chance?
But si sahi.
Wow. So like the other thing ni uliona Eric na yeye alijamu akakasirikia Purity akasema you know haiwezi. So ukiondoka, in fact hata Eric aliondoka akatoka akasema ya kwamba haiwezi akaendelea na Na Purity, sababu kama alikuwa anamcheza na pia yeye anajua kama anamcheza, so like mpaka akamake step akasema ya kwamba pia wacha aondoke, Purity afanye kazi yake. Like uliona ni kitu mzuri Purity alimake a step kufanya, ama like ingekuwa sasa wewe ndio unapeana advice kwa hiyo step nani Purity alimake, ungemwambia aje?
Huyo msichana ni kaa hata hajielewi pia yeye, hajui nini anataka. Yeye akae tu chini kwanza ashughulikie maisha yake, aamue nini anataka. Sasa kama ako huku ako huku, utamuelewa aje pia wewe?
Ah, nilisikia akisema ya kwamba aungempea mtoto maybe like once in a while, angependa sana kuwa na familia, so like kuna vile ungemprove kwamba ungempea mtoto.
Sasa yeye nani alimwambia ukiwa hii side huwezi pata mtoto? Unajua huyo msichana kwanza ni kienyeji. Tuanzie hapo. Maybe ndio ilikuwa first time yake kujaribu hii side. Sasa haelewi aende wapi.
Okay, na ukimdate, experience ulipata kutoka kwake ilikuwa first time ama like mtu alikuwa used?
Ni first time, si hata mtu alikuwa used, ni first time.
Wewe ndio umemwambia vile mambo inakuwa.
Eh. Mimi nimemfunza kila kitu alafu tena anakuja hapa ati Eric Eric. Sasa tu aende na Eric msee. Hata Eric alifanya vizuri akamuacha. Huyo msichana hajielewi.
Wa Eric, penye huko umesikia ati ni vizuri ulifanya ukamwacha Purity, lakini najua mapenzi pia kuna kukosana, kuna kusamehana. Huwezi ukajua kama ni Eric atamsamea Purity warudiane, so huwezi jua vile iko. So tuseme sasa hii heartbreak ulipata ilikuwa ya kwanza ama kuna zingine ulikuwa umepata hapo before?
Before yeye alikuweko mwingine tu. Eh.
So tuseme mapenzi yako ukianza, ulianza tu like you being a study ama aje?
Mm.
Oh, mapenzi yako ya kwanza tu ulianza kama wewe ni study.
Yeah.
Okay, so umesema kuna heartbreaks zimekuwa kutoka hapo nyuma.
Moja tu.
Oh, ni moja?
Hii yake ndio ya pili.
Oh, kumbe hata si mingi. Wa, we ni mtunzi at least naona maisha yako like kwa hiyo love yako si ati kuna mtu sahi anasema ni saba, oh ni 11, vitu kama hizo, lakini wewe nasikia zako ni mbili peke yake. So at least unaweza tuambia mbona ukaamua kuanza na hii? So like me I thought kuna ulidate msee, yani mvulana maybe akakufanya mbaya, ukaamua kwenda hii side ingine. Like mbona uka prefer kuenda na hii side ingine?
Kuwa professional.
Wa hapo haina comeback. So Purity mmedate na yeye in one year.
Yeah.
Alikuwa amekwambia amedate na boy hapo nyuma?
No.
Hakuwa amekwambia?
Hakuniambia.
Na vile ulikuwa mnamuona hiyo time umekaa na yeye, ulikuwa uliona aje? Alikuwa amedate na boy ama baada ya kuwa amedate na boy?
Tukiwa naye mimi hakuwa ananionyesha like ana date boy, but nilikuja nikafanya uchunguzi wangu tu.
Na ukajua?
Mm.
Ah, hakuna
Madem tena ni nani? Wewe unajua Fems ama unasikia tu Fems?
Wa, so like hakuna red flags ulikuwa umeona hapo nyuma other than those like tukumpigia simu. So hii kukosana like mme break up after tumempigia simu tukapata kwamba anakucheza, sio?
Mhm.
So hakuna red flag ulikuwa umeona hapo nyuma, like kuna red flag uliona ukaona ah, huyu kuna red flag yote uko nayo?
Si ndio maana nikakufuata umpigie simu rada.
Oh, ulikuwa umeona red flag ndo ukaniambia ni tumpigie simu? Okay, sasa ulikuwa umeona red flag ndo ukaamua ku like, si ungempea tu hata chance, unajua maybe ungempea chance ingine at least umsamee kidogo. Maybe sahii mngekuwa mko pamoja pia.
Chance ya nini?
Like uliona red flag ukaamua tu mimi tumpigie simu tumfanyie loyalty. Like si ungempea tu ka chance kidogo uone red flag ingine ndo ujaribu tena kufanya hivyo.
Ah, msee, hiyo si nadhani tulishamaliza.
Okay, so tusiende huko sana, naona bado hutaki kuongelea story. Like what if sasa umesema uko sawa na bado unataka time. Like tuseme kuna watu ni wengi wanakutaka pia we ni watu ni wengi unataka, sio?
Ah, hapo kwa wengi kunitaka, acha tu wanitake.
So mtu sasa akikuja aseme Ray, I want kukufanyia kila kitu manze, nataka nikuweke, mi siwezi kuwa kama Purity. Like huyu msia utamnyima chance?
Ah, for now bro, hapana.
Mtu akikuja tu kama amepiga magoti bado utamwambia aende?
Zi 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 zi. Siko ready bado.
Mbona?
Nimekwambia nafanya nini sasa?
Oh, sasa unatafuta pesa bado?
Pesa muhimu, bro.
Okay, tunakuga. So guys, in the meantime, endelea kufinya subscribe, follow, like, comment and do what and share as well. So Ray, tumekutana na wewe ndio umeniambia vile story yako iko. Umeniambia kwamba hata mtu saa hii akikuja akitoa machozi ya damu hakuna vile utampia chance kabisa kabisa. Na uliona last vile mambo ilikuwa hapo, ulitoka kwa video like kama mtu ni mature, like uko trend hivyo ama ni kitu ulikuwa tayari? Like unajua last umetoka kwa video kama hii ni kitu, yani ni kitu ilikuwa ya kawaida tu, like hakuna vile ulikuwa shock like aje, hebu hapo sielewi kidogo.
Ah, sasa mtu kama yule hakuna haja ya kubishana naye. Eh, mi namuelewa tu. Alafu mi ubishi ndo sijui.
Okay, so ulitoka kwa video hivyo, so like kumuelewa kwa kumuelewa, like unamuelewa kwa kufanya hivyo kwa kucheza ama like aje? Like kama
Yani, mi napenda tu amani, ugomvi ndo sitaki mimi.
Unapenda amani?
Kabisa.
Like ungetaka kuleta furugu maybe?
Eh, kama aliamua ni yule basi acha mchague tu.
Unajua vile uliondoka kwa video, mimi nilikuwa nadhani hii ni kitu like aje, like umekubali, amekwambia kuna Eric, ukamwambia sasa ukiwa na Esa mkidate na yeye kuna shida gani? Like unajua so like hiyo kitu ina sound kuna vile there is some maturity iko ndani yako ile strong. Unajua msee kuachwa alafu ukubali kuachwa ni kitu ingine tricky sana. Mtu unapenda, unajua si ni mtu ulikuwa una providea Sasa mtu ulikuwa una providea kila kitu, unafanyia kila kitu, like your guy umeweka hapa, alafu akucheze, then ufanye hivyo like akwambie mi niko na mtu, alafu ukubali umwambie ni sawa, sasa kama uko na mtu we endelea na yeye hivyo hivyo.
Kabisa.
Like ni kitu ingine nadhani ni kitu iko, yani hiyo ni kitu watu wachache sana wanafanya hivyo, ama maybe ulikuwa tayari tu kuachana na yeye?
Hata Mimi hata nikicause drama haiwezi nirudishia anything yenye nimemfanyia, si unaelewa?
Yeah.
So ningempiga nisimpige, bado amemchagua yule. Sasa mi niko tu sawa.
Okay, na nikuulize, huyu Purity umesema mmepush na yeye for one year. Like ukipiga hesabu yako vizuri, pesa ngapi yako like atakuwa umespend kwake?
Tusifike huko.
Najua ile kukubali ulikubali na ukatoka, manze ile ni kitu ingine.
Tusifike huko.
Like hauwezi tuambia ni pesa ngapi umetumia kwake? Najua hii side ingine, unajua anataka kusonga, anataka nguo, anataka pia food, unaona. Oh, food, mambo na food la ilikuwa mlikuwa mnaishi pamoja na yeye ama kila mtu alikuwa anaishi mahali kwake?
Nilikwambia yuko shule ama?
Oh, alikuwa shule. So hakuna siku amewahi kuja mkaishi na yeye maybe?
Si wanakuja, huwa anakaa.
Kwa mwezi anakuja mara ngapi?
Kila weekend anakuja.
Kila weekend alikuwa anakuja. Wa, na hiyo fare ni ndio ulikuwa unatuma wewe? Wewe ndio ulikuwa unatuma fare?
Uko na namba yake, bro?
Wa, acha tuachie hapo, tusiende mbele sana sababu naona